Yes, mtazamaji na mfuatiliaji wa Kavishe Online, ni siku nyingine, siku ya Christmas, siku ambayo mtoto Yesu amezaliwa kwa imani za dini ya Kikristo, lakini siku hii pia ni siku tofauti ambayo tumekutana na watu tofauti ili kutengeneza furaha iliyoje. Ni holiday fulani, lakini leo ni tofauti. Nimekutana na mtu ambaye wewe mwenyewe utaraji kama vile ambavyo Kavishe Online tungeweza kukutana naye, lakini nimekutana naye, nitaenda naye direct tuweze kuongea naye mawili matatu, mfahamu ni nani na kwa nini Christmas hii amekuja kulia katika mkoa wa Ruvuma, hususan manispaa Songea mjini. Brother, mambo vipi?
Eh bwana, wananiita Mkojani kama Mkojani. Eh bwana, mambo poa baba.
Mimi nakufahamu kwa jina la Kipupwe. Mkojani imetokea vipi?
Mkojani ni katika hali ya kuonyesha mashabiki kwamba ili uweze kukamilika kuwa msanii lazima uwe na creativity. Ndio maana unakuta Kipupwe amebeba brand kama Mkojani, kama Mkojani amebeba brand ya Mcharo kawa Mtamu na zingine zingi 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 katika hivyo.
Kipi hasa ambacho kimekuleta katika mkoa wa Ruvuma hususan Songea mjini?
Leo nina show uwanja wa Majimaji Songea pale kuanzia mida hii ya mchana saa 8. Nimekuja kuwachekesha watoto wenu. Wakati huo watoto wangu nimewacha nyumbani wamenuna, ila ndo mambo ya kutafuta riziki.
Unafikiri ni kitu gani ambacho watu wa Songea tofauti wakitegemea kutoka kwako? Kwa sababu wengi tumekuzoea kukuona katika cinema, nikimaanisha matamthilia na kadhalika. Vipi kwenye stand up comedy?
Stand up comedy leo ambayo tumeipanga ni kubwa, lakini pia katika hali hiyo hiyo ya kuonyesha kwamba nina kitu cha tofauti kilichonifanya niweze kuja Songea, nimekuja kuwatambulisha msanii wangu ambaye na manage anaitwa Ikra. Ni kijana mdogo kabisa wa darasa la 4, ni mkazi wa hapa hapa Songea, lakini kutokana na kipaji chake nimeweza kumsajili katika management yangu na leo rasmi ataperform ngoma zake zote zisizopungua zaidi ya 4.
Unanitia wasiwasi kidogo, kijana darasa la 4 alafu yupo katika management yako. Umeweza kukutana naye katika mazingira yapi?
Ni mitandao ya kijamii sasa hivi inatufanya kuwa Tanzania kuwa kama kijiji.
Una muda gani toka kukutana na Ikra?
Ni kama miezi 4 hivi.
Miezi 4. Kwa hiyo sasa hivi upo naye Dar es Salaam au?
Hapana, yeye yuko boarding Njombe anasoma, lakini kipindi cha likizo kama hivi tunakutana kwa ajili ya kurekodi ngoma zetu na show 1 2 3 kama hivyo. Leo atakuwepo anaimba na watoto wenzie pia.
Kulikuwa na ugumu gani kutoka kupata kibali kwa wazazi wake?
Kibali cha wazazi wake, wazazi wake ndo walinitafuta kwa sababu waliona kwamba mtoto wao ana kipaji, anahitaji kusapotiwa. Kwa hiyo akanitumia baadhi ya kazi zake akiimba kama akapela, nikapenda, nikaona kuna muda sasa wa kuweza kutengeneza kijana mwingine, kwa sababu toka asili alivyotengenezwa ameshakuwa mkubwa. Dogo Janja toka alivyotengenezwa ameshakuwa mkubwa. Katika industry ya watoto hakuna mtoto ambaye anawa inspire vijana wenzie. Kwa hiyo nadhani Ikra sasa amekuja kuziba pengo ambalo limekuwa likihenge muda mrefu.
Yaani ugumu ambao unanijia kwamba wazazi wanafahamu wewe unafanya comedy, si ndio hivyo? Alafu mtoto anaimba. Ya hiyo link ilikuwaje mpaka kufuate wewe mtu ambaye unachekesha?
Waliona baadhi ya kazi zangu kwa sababu mimi pia nipo katika timu za wasanii wakubwa ambao wanaimba. Mimi nipo kama management akiwepo Kayumba, mimi pia nipo katika timu ya management. Pia kuna kijana mwingine anaimba anaitwa Baruti. Wote ambao sisi tupo kama timu ya management tunawasimamia. Kwa hiyo kwa sababu sanaa ina include vitu vingi, inajumlisha watu wengi, kitu chochote ambacho kinahusiana na sanaa nikikiona kwamba kinaweza kikamnufaisha huyo msanii, mimi sioni nguvu kukisupport.
Mimi nataka tuongee kitu kidogo, ile style yako ya ng'ombe ile ilikuwaje? Ni ulifikiria nini mpaka kuanza kuita wenzako ng'ombe?
Na ni katika kutafuta creativity baada ya kushuti muda mrefu, mashabiki wakawa wanasema Kipupwe Tini Ringo wanachekesha kitu kimoja, Kipupwe Tini Ringo wanachekesha kitu kimoja. Kwa hiyo kitu kile kikawa kinanipa ugumu kuona kwamba sasa kuna muda natakiwa nifanye kitu cha peke yangu, kwa sababu mashabiki wakiwa wanasema Kipupwe Tini Ringo anachekesha kitu kimoja, ndo nikaweza kupata hiyo ng'ombe unijui. Nikamshirikisha kakaangu Tin White, akanambia yes, the best inaweza ikakupa utofauti. Nashukuru Mungu nimeifanya, imeweza kunipa mialiko mingi, imeweza kuleta hela nyingi. Alhamdulillah, Mungu amtupi mja wake.
Unaweza ukanipa kuniambia ugumu gani ambao umekujia ulipoachana kufanya kazi na kina Tini? Sina maana kama umeachana nao kwa ujumla, ulipoanza kujitegemea wewe kama wewe. Ugumu gani ulikutana nao?
Hakukuwa na ugumu kwa sababu support kubwa nimeipata kutoka kwa Tin White. Tuliweza kusapotiana toka tunaanza, tulitengeneza kitu, ushauri wake, tukapambana. Basi mpaka ilivyokuwa brand kubwa kutoka kwa Kipupwe kuja kuwa Mkojani, Mimi mwenyewe nikaanza kujipima baadhi ya show, mialiko tofauti tofauti, nikaona sasa hivi Mkojani ameshakuwa mkubwa, anaweza kuja kama hivi Songea peke yake uwanjani akajaza watu, basi ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Mimi binafsi sijawahi kukushuhudia katika show za live ukiwa umesimama ukiwa unapiga ile stand up comedy peke yako. Nimezoea kukuona kwenye CD, naweza kusema labda umekaa na kuandika. Unaweza ukaniaminishia vipi yani na watazamaji wa Kavishe Online wakafahamu kwamba Mkojani ni mkali?
Mimi ni transparent, mimi nipo kama maji, ukinitia rangi nitageuka kuwa juisi, ukinitia kitu gani, ukinitia maziwa nitageuka kuwa chai ya maziwa. Mimi niseme tu kwa sababu nimekuja Songea, kama mna uwezo kuupload video yenu saizi, watu waje pale na nyie kama mpo mje muone kitu ambacho nachokifanya, kwa sababu watu wasichokijua kwamba Mkojani alianzia street comedy, sio? Umeshanielewa? Zamani kabisa tunaanza kuchekesha miaka hiyo 2004, 2003, tulikuwa tunachekesha barabarani, sio? Umeelewa? Tulikuwa tunapaka masizi, tunavaa vitumbo, tunachekesha mitaani. Kwa hiyo hakuna kigumu, kwa sababu zamani ilikuwa tunafanya ni street comedy. Street comedy ndo baadaye wakaja wakabadilisha ikaitwa stand up comedy. Ni kusimama peke yako stejini na kumchekesha mtu. Kwa hiyo mimi naona ni muda sasa umefika kuonyesha wananchi kwamba nina uwezo wa kupiga miguu yote miwili. E bana, kumbe ng'ombe hunijui. E bana, wananiita Mkojani. Kama Mkojani ukipenda unaweza ukaniita mzee wa kukaa kwa spana, kuinuka kwa jeki, watoto wanazeeka, wakubwa wanazaliwa, kichwa mkuki, mdomo arubadili, au sio bana? Wanakwambia fuso inaturubai, lakini mzigo unaonekana, kila kitu kiko bulbul. Oya, ni anapenda mademu.
Ai bwana, kama ambavyo mmemsikia huyo ndio Kipupwe au unaweza kumuita Mkojani, mzee wa ng'ombe, ng'ombe unijui, mie sijui anavyosema, anajua mwenyewe. Dogo mambo.
Mambo poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Ikla TZ.
Unasoma wapi?
Nasoma Mother Teresa in Njombe.
Darasa la ngapi?
Darasa la 4.
Vipi hali yako ya ufaulu darasani ukoje?
Hali yangu ya ufaulu darasani nipo vizuri.
Matokeo mwezi wa 12 ulishika nafasi ya ngapi?
Mwezi huu nimeshika nafasi ya 5.
Nafasi ya 5.
Ndio.
Tuimbie kidogo tukusikie.
Ninawaasa wenzangu, usio mwisho ya leo sio ya kwangu. Mimi nawaza kesho katika walimwengu. Kuna vingi vitisho, hata lengo la Mungu. Sote tule kwa jasho, na ndo maana nang'ang'ania ndoto zisijepotea. Lengo ni toboe boe Tanzania, nazo shule zikifungua nitapambania mitihani ile ile imesogea.
Asante. Anakutungia nani muziki yako?
Anasaidia kakangu Dulbizi.
Okay. Una muda gani toka uanze kuingia kwenye tasnia ya muziki?
Na muda kama mwezi mmoja hivi.
Mwezi mmoja.
Ndio.
Nani alikushawishi au kukuvutia kuingia kwenye muziki?
Kuna muda nilionaga kakaangu Dulbizi anaimba mziki na mimi nilitamani kuwa kama kaka yangu.
Kama kaka.
Ndio.
Wewe unatuahidi hautatuangusha.
Ndio.
Hongera. Bwana, sina kusema mengi, endelea kubaki na sisi Kavishe Online. Jambo moja tu ambalo unatakiwa kufanya ni kuhakikisha unabonyeza button yenye maandishi mekundu yenye neno subscribe ili uendelee kupata story zote kutoka ndani na nje ya mkoa wa Ruvuma. Naitwa MC Kavishe, nyuma ya kamera yuko kakaangu Geoffrey Mwagama. Mkoja.
Bana, hapo Kavishe Online ukishaingia YouTube kuna kialama chekundu. Bana, kialama chekundu unakibonyeza kama kilivyo, ili mradi uweze kupata notification na uweze kuwa katika muda sahihi, au sio bana? Wananiita Mkojani, msomi wa kwanza ambaye nimesoma mpaka nikakuta gari kubwa limeandikwa school bus, maanake shule basi nirudi nyumbani.